E bana, tukizungumzia Joh Makini tunazungumzia mshikaji ambaye ameishi kinoma noma kwenye mziki wa hip hop nchini Tanzania na anafanya jitihada za dhati kabisa kuhakikisha kwamba hip hop inatanua wigo na kufanya poa sana, na ndio maana ana ngoma kibao alizofanya na washikaji kutoka nje ya Tanzania. Sasa leo amehusika kwenye kipaza na Instagram update kutoka Kaskazini Mix na Dereva Modizo napita naye leo. E bana, Joh Makini akaunti yake ya Instagram anatumia Joh Makini TZ. Ana waumini milioni 2.7 mpaka sasa hivi, lakini yuko chini ya waumini 353 na ameshatoa huduma bora kabisa kwa waumini wake 2511. Amehusika leo kwenye Instagram update of course. Joh Makini ana brand new song ambayo inafanya poa sasa hivi. Ngoma inaitwa Immunity. Link kwenye bio yake huko Instagram unakutana na huo mzigo. Sasa hii ngoma pale Afrika Kusini kwa mjomba Madiba Sauzi, vitu kaa hizo, ni ngoma ambayo ina bang na kufanya poa in clubs, kwenye radio station za pale kwa Madiba, kwa Mandela. Sasa akaona so case, kwa nini asishow love hivi na wanaye kutoka pale. Sasa Joh Makini kupitia akaunti yake ya Instagram amemposti mshikaji anaitwa Rose au Rose Dads kutoka pale Afrika Kusini, na akaandika umchongo, anasema all the way from South Africa maniga, aka hashtag Rose Dads on out Immunity, link my bio ya huyo mshikaji. Sasa kuna wanyamwezi ambao wamedropisha komenti zao, akiwemo jamaa mwenyewe Royals Dad anasema hata kwenye pilau la mazishi mimi nazingatia mapishi mzee. Joh Makini akaja akaweka emoji ya fire hivi kwa accept kile ambacho amekionyesha huyo mshikaji Royals Dad. Lakini kuna wanyama kibao ambao wamedropisha komenti zao. Kuna J Wiz TZ anasema kwisha pure up Joh Makini wize, vitu kaa hizo. Lakini Menina TZ anasema vitu kaa hizo tunaonaga tu, lakini gwaras kwako Mnyamwezi Joh Makini. Sasa ule mchongo ambao umetoka kwa Joh Makini kutoka Chuga Chugani sasa hivi kikazi Dar es Salaam, na anatanua wigo sasa hivi, au sio bana? Joh Makini anakwenda Nigeria, South Marekani, kama anakwenda yani anaenda kununua kitu fulani hivi, kwa sababu mziki ni big biashara sasa hivi na jamaa anafanya poa. Sasa kama hujaisikiliza ngoma, nenda kwenye link pale kwenye bio yake Instagram anatumia Joh Makini TZ, alafu fuata huo mchongo uweze kusikiliza hiyo ngoma. Leo amepita kupitia Instagram update kwa sababu ana ujazo na vigezo vyote ambavyo viko chini ya utawala wetu wa burudani hapa vikiongozwa na katibu mkuu kuhakikisha kwamba kila kitu cha burudani kinakaa sawa pale kwenye nyumba ya entertainment. Nazungumzia Instagram Vibes, tumepita naye leo Joh Makini. Usisahau kutufollow Instagram na Twitter, tunatumia Kaskazini Mix. Pale YouTube subscribe sasa hivi tunatumia Kaskazini Mix. Mimi naitwa Gwamo Dizo. Karibu mzee kuhakikisha kwamba tunapeperusha bendera ya burudani Bongo kwa story kali tam kama hizi zinapatikana Semoko tu, ni Kaskazini Mix.